Hatutaki maneno, tunataka kiongozi anayeahidi na kutekeleza. Kweli sio kweli? Sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu, katika hii awamu tumempata Dr. John Pombe Magufuli ambaye hana maneno mengi, anafanya vitendo. Unajua zamani na katika nchi zingine unasikia mtu anakuambia kwamba eti tutajenga daraja 2030, sasa mimi nitakuwepo. Magufuli hana hizo. Akisema daraja linashushwa linashushwa, akisema linajengwa linajengwa. Amefanya vitu vingi sana, lakini niwape siri moja vijana wenzangu. Tanzania hii inayotengenezwa anatutengenezea future sisi vijana, kweli sio kweli? Kwa sababu madaraja hizi treni tutaenda kutumia ni sisi, kweli sio kweli? Na niwaambie kitu kimoja, tusiongee vitu bila mfano hai. Mimi nataka nizungumze mfano hai. Mbeya nisikilizeni, Mbeya. Mbeya nisikilize. Nataka tuongee na mfano hai. Mheshimiwa Rais toka alivyoingia madarakani amehakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kiukweli. Na mimi ni shuhuda na mmoja wao ambao nimefanikiwa ndani ya uongozi wake. Nakumbuka Mheshimiwa Rais anaingia miaka 5 nyuma, na mimi ndo nimeanzisha record label ya Wasafi. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi hapa Mbeya ametoka Rayvanny. Kweli sio kweli? Na ndio msanii peke yake mwenye tunzo wa BET nchi nzima. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Harmonize. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Lavalava. Kweli sio kweli? Tumemleta Mbosso na pia sasa hivi yuko Zuchu. Kweli sio kweli? Lakini hayo mafanikio yote ni ndani ya miaka yake 5 aliyotuongoza. Kweli sio kweli? Nani ajui kama ndani ya miaka hii 5 mimi nimenunua hoteli? Hamjui kama nimenunua hoteli ndani ya miaka 5? Kulishia kutokeaga msanii ana hoteli zamani. Lakini kingine, Mheshimiwa Rais ametengeneza mazingira ya vijana kuaminika na kupewa nafasi zilizokuwa kubwa. Nataka tuongee na mfano hai. Mheshimiwa Rais toka alivyoingia madarakani amehakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kiukweli. Na mimi ni shuhuda na mmoja wao ambao nimefanikiwa ndani ya uongozi wake. Nakumbuka Mheshimiwa Rais anaingia miaka 5 nyuma, na mimi ndo nimeanzisha record label ya Wasafi. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi hapa Mbeya ametoka Rayvanny. Kweli sio kweli? Na ndio msanii peke yake mwenye tunzo wa BET nchi nzima. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Harmonize. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Lavalava. Kweli sio kweli? Tumemleta Mbosso na pia sasa hivi yuko Zuchu. Kweli sio kweli? Lakini hayo mafanikio yote ni ndani ya miaka yake 5 aliyotuongoza. Kweli sio kweli? Nani ajui kama ndani ya miaka hii 5 mimi nimenunua hoteli? Hamjui kama nimenunua hoteli ndani ya miaka 5? Kulishia kutokeaga msanii ana hoteli zamani. Lakini kingine, Mheshimiwa Rais ametengeneza mazingira ya vijana kuaminika na kupewa nafasi zilizokuwa kubwa.